Katika jimbo letu la Segerea kumekuwa na matatizo makubwa ya miundombinu, hasa barabara zetu ambazo zinaingia mitaani, na wakifananisha na wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Temeke. Kwa nini kule kunakuwa na miundombinu mizuri, lakini wilaya yetu ya Ilala hakuna miundombinu mizuri? Na ukusanyaji wa kodi katika jiji letu la manispaa ya Ilala tunaongoza Tanzania nzima. Na tumekuwa tukiwaelewesha kwamba sisi tumechelewa kusaini mradi wa DMDP. Wenzetu wa manispaa ya Ilala ya Kinondoni, manispaa ya Ilala ya Temeke mwaka 2010 walisaini kwamba wanauhitaji mradi wa DMDP, lakini sisi kutokana na changamoto zetu za kisiasa hatukuweza kusaini huo mradi 2010, na sasa huo mradi umekuja kusainiwa na wenzetu ambao wako sasa hivi madiwani, ndio sasa umeingia kwenye wilaya yetu ya Ilala. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madiwani, lakini pia kuwaomba wananchi wetu wa wilaya ya Ilala wasichoke kutuvumilia, waendelee kutuvumilia. Mradi huu unakuja, na sisi sasa katika wilaya yetu, katika kata yetu ya Tabata, katika jimbo letu la Segerea, tunaenda kupata barabara nzuri, lakini pia tunaenda kupata taa pamoja na masoko. Ni mradi wa DMDP tu ndio ambao unaweza ukatuokoa katika jimbo letu la Segerea. Masuala ya miundombinu katika jimbo letu la Segerea ni mabaya kuliko. Barabara zetu za mitaani ni mbaya. Barabara yetu hii kubwa ambayo mnaiona, ambayo tuko opposite nayo, sio nzuri, kwa sababu ukipita hapa asubuhi kama unataka kwenda mjini inabidi uamke saa 10 ya usiku. Ni kwa sababu barabara imekuwa nyembamba, lakini pia barabara imekuwa chakavu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wetu wa mabasi yaendayo kwa kasi umeshatangazwa, lakini ningependa nichukue nafasi hii kwa sababu kuna kipindi niliongea bungeni kuhusiana na mradi wa mabasi ya mwendokasi. Watu ambao walipita kata ya Tabata wakaweka X kwa ajili ya kuambia wananchi kwamba wako tayari kwa kuja kufanya kuangalia fidia, lakini pia kujua hawa watu wanaondoka lini. Lakini jibu nililolipata ni kwamba waendelee kutumia maeneo yao mpaka hapo serikali itakapokuja rasmi, kwa sababu sisi tuko tunategemea kuwa kwenye phase ya 6. Sasa phase ya 6 sasa hivi tuko phase ya 3. Kwa hiyo inawezekana mwananchi unataka kufanya mradi wako, unataka kupangisha nyumba yako, ukashindwa kupangisha ukitegemea kwamba wanakuja kesho au kesho kutwa. Nilikuwa napenda nichukue nafasi hii katika hadhara hii kuwatangazia wananchi kwa mradi wa mabasi ya mwendokasi, naomba muendelee na shughuli zenu mpaka hapo mtakapokuja kutangaziwa.
Rais ametuelekeza tunapokusanya mapato zaidi lazima yaonekane kwenye miradi ya maendeleo. Hatuwezi kuonekana tunakusanya mapato alafu wananchi wanalalamika kuhusu miradi ya maendeleo ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Mheshimiwa Bona, leo nikwambie na nikuhakikishia kwamba nataka nimpigie mkurugenzi nimweke loud speaker tutatue kero uliyosema ya shule ya msingi ya pale katika mtaa wetu wa Kisiwani, ili leo angalau iwe zawadi kwako Mheshimiwa Bona kwa kazi nzuri, iwe zawadi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi nzuri, lakini iwe zawadi kwa ndugu zangu wa Tabata na Segerea kwa ujumla wake. CCM oye! Mkurugenzi, habari yako?
Nzuri nzuri, habari za leo?
Safi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, nipo kwenye mkutano jimbo la Segerea,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo mheshimiwa,
lakini kwenye kata ya Tabata
ndiyo mheshimiwa,
na changamoto kubwa tulionayo ambayo iko ndani ya uwezo wetu, pamoja na kwamba umefanya kazi kubwa ya kukusanya mapato ya halmashauri kutoka bilioni 81 kwenda 89, lakini 89 kwenda 114.7. Mheshimiwa Rais ametuelekeza lazima mapato yale yaonekane kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi. Sasa tuko hapa, nataka wananchi wakusikie nini ahadi yako kwenye mtaa huu wa Kisiwani.
mheshimiwa,
Dr. Samia akafanya kazi kubwa, kuna mitaa 8, mitaa 6 na shule za msingi, lakini mtaa mmoja una changamoto kidogo kwa sababu kuna eneo la dampo, isipokuwa mtaa wa Kisiwani eneo wanalo na wana uwezo wa kujenga shule ya msingi, isipokuwa matatizo ya kifedha yametukumba.
Naomba tuambie, na tunataka wewe ututatulie kero yetu, kwa sababu umekuwa ukijinasibu na sisi sote tunajua jinsi gani umekusanya mapato ya kutosha ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini kwa wananchi wa Segerea kupitia maelekezo na usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli. Na kuomba utupe changamoto hii unatutatulieje?
Mheshimiwa, kitu ambacho nachoweza kusema, mimi ni katibu wenu kwenye baraza la madiwani, ambapo wewe naibu meya ni mjumbe, lakini mheshimiwa mbunge ni mjumbe, mimi ni mtendaji wenu.
Ndio.
Kwa hiyo nipo tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo yoyote ambayo mtayatoa kwa ajili ya utekelezaji.
Ndio.
Na kwa sasa umenieleza kwamba kuna eneo la shule linahitaji fedha.
Ndio.
Nimepokea hayo maelekezo. Fedha hizi tunazikusanya kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na fedha hizi ni mali ya wananchi na lazima zitumike kutatua changamoto za wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama changamoto ni shule, naomba niahidi kwamba mfumo utapofunguka, naamini mwisho wa mwezi huu, kwa kuanzia tutatuma hapo, tutaleta milioni 200 ambazo naamini zitaweza kujenga madarasa
Ndio. Ngoja kwanza, makofi mtampigia Mheshimiwa Bonnah mwishoni. Ndio.
na tutaweza kujenga madarasa kadhaa, lakini pia matundu ya vyoo kadhaa.
Sasa unaniahidi shule hii ya msingi lini itaanza kufanya kazi mara baada ya mfumo kufunguliwa mwisho wa mwezi huu?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama hizo fedha zitaingia kwa wakati, maana yake mwezi Januari watoto wataanza kutumia madarasa hayo. Uwezo wa kujenga sisi
Ngoja kidogo, subirini, mtashangilia mwisho. Ndio.
tangu fedha zitakapoweza kuingia hapo, mchakato wa manunuzi mpaka mwezi wa 11, naamini madarasa na kila kitu kitakuwa kimekamilika. Labda mwezi wa 12 tutaanza usajili wa watoto ili mwezi Januari waweze kuanza kutumia madarasa hayo.
Asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi, Mungu akubariki sana. Jamani, mpigieni makofi mengi sana Mkurugenzi Jomari Satura. Ngoja, lakini
Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo kiukweli kabisa amekuwa akijitahidi sana kulipigania jimbo lake.
ndio. Ndio.
Amekuwa akijitahidi, umeona tumejenga Liwiti pale, tumejenga Segeni Jezi kule, tumejenga maeneo mbalimbali, tumeleta mkandarasi huko Tabata Kimanga, lakini tunaleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali kubwa ya rufaa katika eneo hilo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo binafsi namshukuru, amekuwa akitufuatilia sana Mheshimiwa mbunge.
Tunakushukuru sana. Eneo gani? Ndio.
Kwa hiyo tuko pamoja na wananchi wa Segerea ambao mimi pia ni mtumishi wao, mimi ni mtumishi kwa ajili ya wananchi.
Asante. Tunakushukuru sana mkurugenzi, Mungu akubariki sana. Tunazisubiri hizo fedha kufikia tarehe mosi mwezi wa 8.
Hakuna shida, kama mtandao ungekuwa uko tayari, hata kesho tungetuma hiyo fedha. Tunaendelea kusisitiza halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa sasa halina upungufu wa fedha.
Nakushukuru. Asante, asante, asante sana, tunakushukuru sana. Kila la heri.
Fedha kwa utekelezaji wa miradi.